Wale watu ambao walikuwa kwa mkutano wa Yesu walikuwa wanamwambiaje? Nyamaza, acha kumpigia mwalimu kelele. Hawa ni watesi. Watesi wanakuambia nyamaza. Imagine, Yesu mwana wa Daudi ni rehemu, nyamaza, acha kumpigia mwalimu kelele. Watesi wako hawajui kama wewe ni kipofu. Watesi wako hawajui kama wewe una shida. Watesi wako wanapeleka mashtaka, unampigia mwalimu kelele. Ni kama wanaona you don't deserve kwa sababu ya hali ulionayo. Katalamanderebakoskavila. Kuna watu kwa vigezo vyao, kwa vigezo vyao, mimi sio mchungaji. Ndio maana wanalazimisha wanaita Ibrahimu. Ni Ibrahimu kweli, lakini ni mchungaji Ibrahimu. Ile mchungaji imewekwa na Yesu mwenyewe. Mandarabakosa. Hawataki huo mchungaji kwa macho yao, kwa vigezo vyao, you don't fit to be called the pastor. Ukipelekwa kanisa fulani ukaingizwa ndani, wakianza mpangilio wa ibada, hujawahi kuwa mchungaji na huwezi kuwa mchungaji maisha yako yote mpaka Yesu anarudi, huwezi kuwa mchungaji. Nisikilize, kuna mashtaka rohoni na kuna washtaki. Kuna washtaki ambao wako mwilini kabisa na wengine wako rohoni. Wanasemaje? Hafai kupata hiki, anapiga makelele. Unaona sasa, una vyombo usiku huo, wanasemaje? Unawapigia makelele kwa sababu wao hawajui kwamba ni maombi. Kwao tafsiri yao ni makelele. Ila wakipiga zao magoti wakaanza kufanya ishara fulani fulani, ndo wanajua hayo ni maombi. Ila kwako mantarabasa ni makelele mbele za Mungu, kwa sababu kwao una vigezo hata vya kuomba mbele za Mungu. Hata kumpigia mwalimu kelele, kwa sababu una vigezo wewe vya kumtaka mwalimu akurudia na kusaidia. Wasio na vigezo akina Bartimayo hawana vigezo eti, ila wanaweza kufanya mantalabakosa herekapa. Wewe ongea vitu kwa taratibu, ongea vitu wewe, pata liturujia ifuate vizuri, be smart. Nenda sema namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi, namwamini Yesu Kristo. Tunatambua it's good, it's true, lakini vyote tumevikusanya kwenye mantus kapira angroziva la ndio tumevikusanyia humo ndani. Tuko tunanena kwa lugha hivi, ndio Yesu mwenyewe huyo tunamkiri. Sasa nisikilize kwa makini. Mbele ya watesi wako wewe una vigezo vya kuomba, una vigezo vya kuwa mchungaji, una vigezo vya kuwa tajiri. Nisikilize, rehema ni pale Mungu anapoamua kuruka mashtaka ya watesi wako. Hey, anaporuka mashtaka ya watesi wako na akasemaje, wamesema na vigezo, mimi nakuita. Yesu akamwambia Bartimayo, njoo. Njoo. Unataka nikutendee nini? Nipate kuona. Akaona. Imagine aliondokaje pale Bartimayo? Mlikuwa mnasemaje nyie? Alafu nyie wale ambao walikuwa wana vigezo wamepata rehema.